Kuna watu wengine ya kwamba unajua mwanadamu tumeumbwa tofauti, na ya kwamba moyo wangu sio moyo wako wala sio moyo wa ule mwingine. Tabia zangu sio zako wala sio za zule mwingine. Na hakuna siku ambao wanadamu watafanana. Hakuna siku ambayo ya kwamba tutasema fulani na fulani ya kwamba wanaandamana, wanaambatana katika kitabia. Ndio unaweza kuwa mlizaliwa mkiwa mapacha, but katika wale mapacha kila mtu ako na tabia yake, kila mtu ako na kile ambacho anapenda, hata kama kuna zile ambazo ya kwamba zinaambatana, lakini nakuambia na ninakuhakikishia ya kwamba kuna kitu tu kimoja kinafanya hawa watu wanakuwa tofauti. Kwa hivyo ni vyema kujua kuna watu kwa hii dunia hauwezani na wao. Ni neema tu ya Mungu iweze kukua juu yao. Maana kuna watu tabia yao ni kuvunja wengine mioyo. Kuna watu tabia yao ni kuona wenzao wameanguka. Kuna watu ya kwamba furaha yao ni wakati ambapo mambo yako inaenda vibaya. Lakini Yesu akasema ya kwamba tuombee adui zetu. Pray for your enemy. Why? Because alijua hata wewe ambao unanitazama, kuna siku unaweza geuka ukuwe adui wa mtu fulani, na sio kupenda, ni roho mbaya. Mwanadamu sio mbaya, lakini ile roho ambayo inaingia ndani ndio inafanya huyu mwanadamu awe mbaya. Wengi tunapigana na mwili, lakini tunasahau kuna roho iko ndani. Kwa mfano, mtu akienda kuiba, huyo mtu si mbaya, lakini ile roho ya wizi iliye ndani ndio mbaya. Kwa hivyo tukijua ya kwamba inafaa tupigane na ile roho mbaya, watu hawangekuwa wanauliwa wakiwa wameiba, wakiwa wameshikwa kwa usherati ama wamefanya maovu yoyote. Why? Because you have to deal na ile spirit ambayo iko, the bad spirit iliyo ndani. Huu mwili uko sawa, lakini the spirit. Na ndiposa Yesu akasema vita vyetu sio vya mwili na nyama, sio vya kudungana visu ama nini. Vita vyetu ni vya kiroho, na maandiko inasema clear that vita vyetu sio vya mwili na damu. Na Yesu pia akatuambia tupende maadui. Yesu akasema the greatest, yani ile upendo mkubwa, upendo ndio sheria mkubwa. Ukiwa na upendo uko sawa. So watu waache, wanadamu utawezana nao, wacha kulia nini sijui. No, what you do, jifunze weakness za huyo rafiki yako, huyo jirani na nani. Ukishajua their weakness, jifunze kusurvive na hiyo weakness, hamtasumbuana. Lakini kama hujui weakness ya mtu, kila saa utakuwa unakasirika. So please study somebody. Na ukisha jifunze kuishi na watu, hautakosana. We utakuwa tu mtu wa unaishi ukicheka tu because you know somebody's weakness. Weakness. Jifunze kuishi na watu. Watu ni watu, kuna yule atakukasirisha tu, mwingine atatoka tu aseme umefanya hivi na hivi na hujafanya, but ukijua kuishi na watu mambo itakuwa sawa. Be blessed. Jifunze kuishi na watu, jifunze. Barikiwa sana.